Zangu mbele za Mwenyezi Mungu, Rorya tumempata DC. Huu upele wa Rorya umempata mkunaji, na mkunaji ni DC, anaukuna kweli kweli. Tunapaswa kama wana Rorya na nyie kama wataalamu na wasomi tumpe DC wetu ushirikiano wakati wote na muda wote. Vile vile ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomsemea mkurugenzi wetu wa halmashauri ambaye hajafika hapa, lakini mbele za Mwenyezi Mungu Rorya tumepata mkurugenzi mzuri. Na nyie hata kama walimu nafikiri mnaona shughuli zake anazofanya, anafanya utekelezaji vizuri na anatupa ushirikiano kama wana Rorya. Na sisi kama wana Rorya tunapaswa tumpe mkurugenzi wetu ushirikiano. Ndugu zangu, tuna mgeni rasmi, mbunge wetu kipenzi chetu wana Rorya. Na mimi ninapoona walimu najua nyie ni watu waelewa na ni watu wasomi, na mnapoishi huko kuna jamii zinawazunguka. Mna kila sababu ya kumpa mbunge wetu Jafari Wambura Chege ushirikiano. Tumepata mbunge makini na ni mtetezi wa wanarorya kwa ujumla. Kuna kipindi niliona pesa za walimu zimesuasua, tulipomshirikisha tu tukamwambia, naona ile jambo aliruka nalo mara moja, haikuchukua masaa fedha zikatoka kwenye akaunti. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzidi kumpa mbunge wetu ushirikiano kwa kazi kubwa anayoifanya. Ameitangaza Rorya kimataifa na kitaifa. Rorya ilikuwa ifahamiki, lakini kwa kazi nzuri anayoifanya Jafari, Rorya sasa inafahamika kitaifa na kimataifa na kitaifa. Tumpe Jafari ushirikiano. Kuna hulka ndugu zetu wameibuka nayo, swala la ukabila na ukanda. Nyie ni wasomi, ni wataalamu. Hamna adui mkubwa kama ukabila, hamna adui mkubwa ndani ya nchi yetu kama ukanda. Mpige vita hili jambo, mtoe elimu kwa wananchi kuwa hii Tanzania ni kubwa kuliko kabila moja. Hii Tanzania ni kubwa kuliko ukanda mmoja. Tanzania ni ya kwetu sisi sote. Mtu anaweza katoka hata Arusha, mtu anaweza katoka Mbeya akaja akagombea ubunge Rorya na akawa mbunge wa Rorya. Kwa hiyo masuala ya ukabila yanayoendekezwa na ndugu zetu tuyapige vita. Lakini sana sana nyie mna jukumu hili, kwa sababu nyie ndio walimu, na kwenye jamii hamna watu wanaoheshimika kama walimu. Nyie ni watu mnaoheshimika mno. Mimi nakumbuka nilikuwa naishi kule Nyaongo, tulikuwa tukitaka ushauri au wenyeji wa pembezoni waliokuwa wanaishi katikati na walimu wanaenda kuomba ushauri kwa walimu. Kwa hiyo nyie ndio mwe kioo cha jamii ndani ya wilaya ya Rorya kwa kuelimisha jamii ya wana Rorya kuwa Rorya tuna shida na kiongozi, tuna shida na mwakilishi anayesemea Rorya, hatuna shida na ukanda wala ukabila. Nina imani kwenu mkilifanya hili jamii wataelewa. Na hata mnapokuwa mnakaa kwenye vikao vyenu vya vijiji huko, mnapoitisha vikao, mjaribu kuelimisha wananchi wa Rorya. Tumpe mbunge wetu ushirikiano kwa kazi nzuri anayoifanya.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.